Mwanadada mrembo mlimbwende asiyekuwa na kiuno mzigo, kiuno cha nyigu, kiuno dondora, kiuno bila mfupa, Rehema Chalamila aka Ray C amefunguka mengi sana mara baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, akieleza sababu za yeye kutimka nchini Tanzania na kutimkia katika jiji la Paris, jiji la maraha kule nchini Ufaransa. Ikumbukwe ya kwamba Ray C hapo kipindi cha nyuma alishawahi kupitia masaibu kadha wa kadha, ikiwemo ule uraibu wa yale maswala vitu fulani hivi. Sasa amefunguka yote hayo na nini hasa sababu ya msingi iliyompelekea kukimbia Bongo Land na kutimkia katika nchi ya Ufaransa kule barani Ulaya, panapopatikana maraha katika jiji la Paris kule, ambapo sasa hivi Ray C ameolewa na mume wake ni mzungu sijui, lakini pia amefanikiwa kupata mtoto mmoja. Sasa kupitia Insta story ya Rehema Chalamila ameweza kufunguka mengi sana juu ya kile ambacho kilisababisha yeye akatimka Bongo Land Tanzania 255 na kuhamia kule nchini Ufaransa. Ray C alikuwa ni mwanamuziki mzuri sana hapa Tanzania na ni mwanamuziki pia bado anaimba. So ngoja tutazamie katika nuru mpya hiyo ambayo ameitangaza, pengine huenda akaja na ujio mpya, ujio wa ngoma mpya katika maisha yake ya kiburudani burudani, katika maisha yake ya muziki. Tukumbuke ya kwamba ni hivi majuzi tu katikati hapa aliingia katika bifu zito, katika mzozo mzito na msanii mwingine kutoka hapa Tanzania wa kufahamika kama Judith binti Wambura Lady JD. Walirushiana maneno sana, huyu kasema una uwezo wa kuzaa, huyu mwingine kasema sijui ulitoka kwenye madawa na nini. Yani maneno yalikuwa ni mob, maneno yalikuwa ni shazi sana, lakini baadaye tukaona bifu limeenda alafu likaisha. Sasa hivi Ray C amekuja na sababu za nini ambacho kilimfanya akakimbia Bongoland 255 kwa Nyerere, na sasa hivi yupo kule ugaibuni Ulaya kule. Sasa haya ni baadhi ya maneno ambayo Ray C amezungumza katika ile clip ndefu akielezea, na endelea kuwa karibu nasi, tupo digital. Nafasi ni ya kwako sasa, pita hapo kwenye YouTube, fanya kusubscribe ili uweze kupata info and new updates kila tunapoziweka. Ukipenda nachokifanya niite Amedeus Somi, siku hizo wananitaga mtangazaji wa taifa. Pita pia katika ukurasa wangu wa Instagram, bofya blue button iliyoandikwa follow, alafu nitakufollow back, maisha ya kaya mnyoko zaidi.
Kwa wale ambao wanataka kujua labda ilikuwaje mpaka nikaamua kuondoka Tanzania. Kama mnavyojua mimi nilipitia matatizo, mtihani mkubwa sana, lakini namshukuru Mungu kwamba niliweza kusimama tena. Nika 2018 hapo 17 nikarudi zangu studio, nikaanza kurekodi, kufanya kazi, umeona, nikatoa nyimbo, lakini bado nilikuwa sina amani ya moyo. Yaani nilikuwa nahitaji kuheal, kupona kwenye moyo. Unajua unaweza ukapona tu physically, lakini moyo bado una mambo mengi. Kwa hiyo nikasema mimi kupona yani kwenye moyo, yani nipate amani ya moyo, inabidi niondoke hapo. Kwa sababu tayari nilikuwa nishaanza kuona yani sawa nafanya vizuri, nimerudi vizuri, lakini bado watu kama hawanichukulii serious, umeona eh? Nikaona unajua nini? Huwezi kuibembeleza heshima. Itakuja tu, itakuja tu. Sasa kwa muda huo wakati najitafuta nikasema no, mimi ni mtu wa masafari, mimi nishasafiri sana, mimi nishazunguka sana dunia, mimi ni Ray C bwana. Mimi ni mtoto wa Mungu. Mungu kanitoa, Mungu. Watu wamesema, lakini mimi Mungu amenitoa kwenye shimo. Atakuwa na sababu na mimi. Nilipiga goti nikamwambia Mungu, naomba unitoe kwenye nchi. Nikatulie mbali, unipeleke mbali, nikaheal, nikapone kiimani, nirudi tena mimi kama mimi, tena unipandishe niwe juu zaidi, ili wale waliokuwa wananidharau waone nguvu yako kupitia maisha yangu. Na kweli Mungu alifanya.